PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Mbeya. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde ameuagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya kufanya uchunguzi wa kina wa thamani halisi ya fedha zilizotumika katika ujenzi wa madarasa mawili ambayo walipewa milioni 40 wayakamilishe, lakini ujenzi umetumia fedha nyingi zaidi ya mchango wa wananchi bila kukamilika mpaka sasa.
Majengo, lakini vile vile nazingatia thamani halisi ya fedha ambayo serikali imeiweka. Sasa wakati unanisomea hapa nikashtuka kidogo, ambao naweza nikawapongeza wananchi kwamba wananchi wamechangia zaidi ya milioni 10. Wananchi wamechangia tofali 17,000. Saba. Wananchi wamechangia mchanga wa kujengea tani 163. Hii sio hesabu kamili, huu ni uhuni. Sijui kama umeelewa, mchanga upimwi kwa tani. Sijui kama umeelewa. Sawa. Wananchi wameshiriki katika kazi za mikono kama vile kuchota maji ya kujengea, unaona pale. Kumwagilia kuta. Wananchi wamesomba tofali na mchanga na kusogeza udongo wa zege. Sijui kama mnanielewa. Yaani kwa kifupi wananchi wamefanya hii kazi karibu 80% ya kazi nzima. Sasa leo unakuja mtu anakwambia mpaka hapa jengo limefika ni milioni, thamani yake milioni 42. Ni uongo. Tuwe wa kweli. Yaani this is na mimi nikibariki nitakuwa ni mtu wa ajabu. Mimi sipendi uongo, unajua. Kama kuna kitu sipendi katika maisha yangu ni uongo. Wakati milioni 20 inakamilisha mpaka madawati yamekaa ndani, mpaka tiles imekamilika, majengo mikoa sasa niliyopita. Alafu unaniambia hapa, alafu wananchi wamefanya kazi zote. Unaona wananchi wenyewe wote wako hapa. Pana shida hapa. Hii gharama sio halisi. Kama nyinyi mnabariki ni nyinyi, mimi sibariki. Hii sikubaliana kabisa. Yaani kwa jitihada walizofanya wananchi hapa, walitakiwa wajenge madarasa matatu. Wangejenga na ofisi. Hapa hata ofisi hakuna. Maanake maeneo mengi ninayopita siku hizi wamejenga madarasa mawili, wameongeza na ofisi na hela imetosha. Hapa hata ofisi hamna, ni madarasa mawili tu. Sasa najua kwa sababu watu wameona huku ni chaka. Kwa hiyo mna bahati mbaya sana maeneo ya vijijini ndio maeneo watu wanaofanya nani. Niambieni hapa vifaa vya milioni 29 viko wapi vilivyonunuliwa? Vifaa vya milioni 29 hapa viko wapi? Hivi mnavijua vifaa vya milioni 29? Bati na vioo hapa. Milioni 29 kweli jamani, mnaijua hiyo? Sikubaliani kabisa na hii gharama. Straight sikubaliani nayo. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba nataka jengo liishe. Lakini halmashauri lazima mfanye uchunguzi kubaini ubadhirifu uliofanyika hapa. Na mkishagundua ubadhirifu, wahusika wote wachukuliwe hatua. Kama ni mkuu wa shule atashushwa madaraka yake.
Na hili mimi nitalifuatilia mimi mwenyewe, nitaonyesha mfano kwenye hili. Haiwezekani Mheshimiwa Rais atafute hela, wananchi wajitolee kwa asilimia karibu yote, alafu mtu aje tu alete uzembe. Wananchi wamemwaga zege, wananchi wamebeba msongo, wamesomba mchanga, wananchi wameleta tofali 17,000, wananchi wameleta mchanga, wananchi wamebeba maji, wamemwagilia zege, wamefanya kila kitu. No, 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 no. Hapana. Hapana. Serikali tutakuwa sio watu wema kwenye hili. Kwa hiyo ni maelekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Sawa. Ni sahihi kabisa.
Darasa milioni 42 sio hili. Value for money hapa haipo.
Kwa maelezo yaliyotolewa na mwalimu yanashtua. Nadhani kuna haja ya kufanya uchunguzi kama ulivyosema ili tuweze kujua ukweli. Kama ni yeye amekosea hesabu au nini, tubaini. Kazi inaonekana ni nzuri, lakini kimahesabu haiko sawa. Kwa hiyo ni kuahidi tu, na hapa tulipo tunaye mkaguzi, lakini tutatoa maelekezo maalum ili ya mkaguzi pamoja na engineer tuje tuangalie ni kwa nini imefika kwenye hii hesabu ambayo anazungumzia hapa, na tutakupa taarifa haraka iwezekanavyo na kuchukua hatua zinazostahili.
Katika ujenzi huo, wananchi nguvu zao pamoja na vifaa kama mchanga, matofali zimegharimu thamani ya shilingi 10,335,000. Vifaa ambavyo vimenunuliwa kwa fedha ya serikali, nguvu ya wananchi pamoja na vifaa ambavyo wamevichangia kama matofali na mchanga ni 10,335,000.
Wananchi wamegharimu shilingi ngapi? Milioni 10. Milioni 10. Shilingi ngapi?
Vifaa vilivyotumika kutoka kwenye fedha ya serikali mpaka sasa mradi unapoonekana hivi ni shilingi 29,070,240. Hivyo ni vifaa. Malipo ya mafundi wa ujenzi mpaka hapa kazi ilipofika wamelipwa shilingi milioni 3. Kwa hiyo kwa gharama zote za jumla ukichukua nguvu za wananchi pamoja na fedha ya serikali imegharimu shilingi 42,405,240 mpaka hapa tulipofika.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.